Je, ni maeneo yapi ambapo maafisa wa usalama wataweka vizuizi vya barabarani ili kuhakikisha hakuna anayeingia au kutoka kwenye ukanda unaoshirikisha kaunti hizo tano zilizosheheni maambukizi zaidi ya korona? Elphas Lagat anatuchorea taswira kamili.
Serikali sasa imeorodhesha baadhi ya maeneo ambayo maafisa wa serikali wataweka vizuizi ili kuzuia kuingia na kutoka maeneo matano yaliyotajwa na Rais Uhuru Kenyatta kama kaunti zilizofungwa. Katika kaunti ya Kiambu, maafisa wa polisi wataweka vizuizi vya barabarani maeneo ya Nuchu kwenye barabara ya Suswa karibu na kanisa Katoliki, barabara ya Mai Mahiu, eneo la Soko Mjinga pamoja na eneo la Blue Post kwenye barabara kuu ya Thika. Na ili kuzuia watu kupenya kupitia kaunti ya Kajiado, wananchi aidha watazuiliwa katika eneo la Isinya katika barabara ya Konza hadi Isinya. Kwenye barabara ya Lukenya hadi Kitengela, vizuizi vitakuwepo eneo la Railway Bridgestone, eneo la Ilasit kwenye mpaka wa Kenya Tanzania kutakuwa na vizuizi, huku Emali na Kiboko zikizuiliwa chini ya daraja la SGR kwenye barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi. Na katika kaunti ya Machakos inayopakana na Makueni na Embu itakuwa ni vizuizi 10 katika maeneo kama vile Katumani kwenye njia panda ya Machakos, Katua, daraja la Tiva, Kambi Mawe na karibu na bwawa la Kaburu iliyo kwenye barabara ya Embu kuelekea Kanyonyo. Na katika kaunti ya Nakuru vizuizi vitawekwa Kinungi kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru, Mai Mahiu, soko la Karunga, Subukia, Mau Summit, njia panda ya Kericho Eldoret pamoja na Kambi Moto. Maafisa serikalini wanasema kuwa vikwazo hivi ni pamoja na mikakati ya kukabiliana na awamu ya tatu ya COVID-19.
Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Lakini usafiri kuingia katika eneo hizo itakuwa kwa sasa hivi itakuwa imesitishwa hadi nyakati ambazo amri nyingine itakapotolewa.
That we are going to have many more roadblocks within even Nakuru and other counties, just to ensure that other COVID protocols and other measures announced by the president are fully implemented.
Hata hivyo, kaunti ya Nairobi haitakuwa na vizuizi kwani imezingirwa na kaunti hizo nne. Hata hivyo, maafisa wa polisi watashika doria kuhakikisha kuwa kanuni za kuzuia COVID-19 zinafuatwa kikamilifu. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.